Na mtazamaji, kiongozi wa chama cha ODM na vile yule ambaye yeye ni kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweza kuwalaumu Wakenya akisema kwamba ingekuwa saizi Wakenya wanangojea kulipwa 6,000 ambazo alikuwa ametoa wakati wa kampeni. Kulingana na Raila, anasema kwamba kwa sasa Wakenya wanaendelea kuhangaika. Hii ni kutokana na wao kuweza kumteua Rais William Ruto, na kwa sasa Wakenya wangekuwa wanapokea pesa 6,000 ambazo Raila alikuwa anasema kwamba endapo angeweza kuteuliwa kuwa mkuu wa rais wa taifa hili, basi angekuwa anatoa kila mwezi, anapatia kila Mkenya 6,000. Anasema kwamba kwa sasa Wakenya wanajutia. Hii ni baada ya kuweza kumteua Rais William Ruto ambaye ameweza kupandisha gharama ya maisha kuwa ya juu, na akisema kwamba bado hao kama wanaazimio la Umoja wataendelea kushinikiza serikali kuweza kupunguza gharama ya maisha, na akisema kwamba bado wameweza kutuma wale wawakilishi wa Azimio la Umoja kwenye mazungumzo yao dhidi ya Kenya Kwanza. Lakini Raila anasema kwamba la msingi ya kila ambacho Wakenya walifanya makosa makubwa sana ni kuweza kumteua Rais William Ruto wakati ambapo taifa linaendelea kuumia, akisema kwamba yeye kwa sasa angekuwa rais basi angekuwa anawapatia Wakenya 6,000 kila mwezi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba Raila kama angeweza kupata ushindi basi pia yeye angekuwa anatoa 6,000 kama anavyosema, ama labda ni porojo tu za wanasiasa? Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.